Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Siku ya jana tuliweza kushuhudia mchezo mkubwa sana wa fainali ya kombe la FA, na katika mchezo huo tuliweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba ndiyo waliofanikiwa kuibuka vinara wa kombe hilo kwa mara ya pili mfululizo baada ya kuwaburuza bao 1-0 klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kwa upande mwingine, baada ya mchezo kumalizika, tuliweza kumshuhudia mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison BM3, mzee wa kukera. Baada ya mchezo kumalizika, tunaona aliweza kuvua bukta yake kisha kuiweka kichwani. Kwa upande mwingine, tunaona watu wengi wameweza kukemea kitendo hicho ambacho kimefanywa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji mkubwa, mchezaji mwenye thamani kubwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Vile vile kupitia kwa baadhi ya watu wengi mashuhuri wameweza kusema kwamba Morrison ni mchezaji ambaye anapenda kutrend sana. Vitendo kama hivyo inabidi vikemewe kwa sababu vinaharibu taswira ya mpira wetu wa kibongo. Kupitia kwa Mwalimu Kashasha, mchambuzi wa soka barani Afrika na nchi ya Tanzania, Mwalimu Kashasha amesema kwamba Morrison inabidi apimwe ubongo wake. Mwalimu Kashasha amesema kiungo wa Simba Bernard Morrison amekuwa akifanya matukio ya ajabu sana tangu atue Tanzania kwenye soka letu. Simba wana kila sababu ya kumfanyia check up ya ubongo wake, yani akili, kwa sababu matukio anayofanya kwenye soka letu ni mageni kabisa na kutuzalilisha kabisa. Haya ni maneno ya Mwalimu Kashasha, mchambuzi wa TBC, ameweza kusema maneno kama hayo. Lakini ukiachana na Mwalimu Kashasha, basi turudi kwa Gift Macha. Huyu ni moja ya wachambuzi wa soka nchini Tanzania. Kwa upande wake Gift Macha ameweza kusema hivi: kukemea kitendo cha Morrison kuvua bukta kwa kupost video inaonyesha akiwa mtupu sio sawa. Ndugu zangu waandishi, ni sahihi kukemea kitendo hicho, lakini kama tunakemea kwa kuposti ile video, hatuna tofauti na Morrison, tunaharibu maadili yetu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Gift Macha anasema kwamba tusiposti video ya Morrison wakati wa kukemea kitendo kilichofanywa na Morrison kwa sababu kinazalilisha soka la Kitanzania. Bila kusahau kwa upande wa huyu ni Jemedari Saidi, mchambuzi wa soka nchini Tanzania wa kituo cha EFM, naye kwa upande wake ameweza kulitazama tukio la Bernard Morrison kama kukosa maadili na kulichafua soka la Bongo. Jemedari Saidi anasemaje? Yeye anasema hivi: hapana, hapana, hapana. Kuna ujinga unaendelea kwamba kitendo hiki cha Bernard Morrison kwamba ni cha kawaida na justification yake ni kwamba wazungu wanafanya. Watu wanadiriki kutuma na picha za wachezaji wazungu wakiwa kama hivi ili kutetea upuuzi huu kwa kukimbia uchi huku akionekana na wenetu kwenye TV na sasa mitandaoni. Wapo wanaosema eti hata bichi watu wanavaa vichupi na kuhoji tunaokataa labda hatuendi bichi. Ukweli ni kwamba kila vazi lina mahali pake. Ndio maana hao wanaovaa vichupi bichi kamwe hawavai hivyo bungeni, mahakamani, viwanjani na kwingineko, kwa kuwa sio sehemu yake. Mpunga pamoja na ubora wake kwa Tanzania, lakini ukiota kwenye shamba la mbaazi huitwa magugu na hung'olewa. Wapo wanaosema kwamba wazungu fulani walifanya na kutuma picha zao. Vijana wadogo wanakosa fikra na wanaamini kwamba kitu kinakifanywa na mzungu basi hicho ni bora hata kama ni uovu. Naingia woga kwa kuwa wenetu wataingia kwenye huo mtego ambao vijana wengi wapo kwa sasa, kuweka mbele ushabiki na kusahau utu, heshima, adabu na maadili ya Kitanzania na ya Kiafrika. Wazungu wanaona wanaume kwa wanaume, wanaoana wanaume kwa wanaume, na kuna wachezaji kadhaa wana kashfa ya kuingiliwa kinyume na maumbile. Je, tuache wachezaji wetu wafanye kisa wazungu wanafanya? Simba Sports wakiwahi kufukuza mchezaji baada ya kupata taarifa kwamba ni shoga, walikosea. Manake wazungu kibao mashogo. Tuacheni ujinga na ushabiki. Maandazi hiki kitendo cha Morrison ni cha ovyo na hakipaswi kuachwa kufanyika hadharani na anafaa kupata adhabu. Hii siyo adabu ya Kiafrika na Kitanzania. TFF kanuni TFF mliweka kanuni kwa sababu tu Mwinyi Zahera alikuwa anavaa vipensi na ndala akaonekana sio nadhifu. Huyu mtembea uchi mnasemaje? Ni maneno mazito hayo kutoka kwa Jemedari Saidi. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo Morrison baada ya kuwasili jijini Dar es Salaam aliweza kuulizwa na waandishi wa habari juu ya tukio lake la jana la kusaula bukta baada ya Simba kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho. Majibu yake ni kwamba ni kawaida tu, na hapo alipokuwa uwanja wa ndege angeweza kutoa nyingine. Morrison aliweza kusema hivyo, angeweza kavua bukta kwa sababu kwake ni kawaida tu. Hebu dondosha maoni, taswira yako unaiona vipi kuhusiana na tukio ambalo kalifanya Bernard Morrison? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.